Supposed to receive grace.
Lakini neema inatuchagua.
But grace, It locates us.
Mnipe amen.
Say amen.
Kwa hiyo kunaweza kuwa maombi ambayo watu wanaomba ili neema iwashukie, na neema iweze kushuka kupitia maombi, kupitia sacrifice, kupitia mafungo.
There can be a prayer which people are praying so as grace to locate them. And grace cannot locate them through prayer, through the sacrifice, through fasting.
Hapana, neema ya Mungu utafutwa mtu.
No. Grace of God looks for somebody.
Neema ya Mungu uchagua mtu.
Grace of God chooses somebody.
Amen.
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 Leo asubuhi neema ikuchagua wewe.
This morning, may grace choose you.
Amen.
Leo asubuhi neema ikutafuta wewe.
This morning, the grace to locate
Amen.
Kwa hiyo neema inapochagua mtu, aiangalie hali ulivyo, aiangalie kabila, aiangalie masomo, aiangalie urembo, urefu, unono, kala yako, kabila yako, masomo yako.
you. When grace chooses somebody, it doesn't look at the condition you are. It doesn't look at tribe, nor your education, nor your beauty, whether you are slim or skin color, your tribe, your education.
Hapana, hata huku mfanya dhambi, neema Mungu anapoona ya kwamba wewe ni wa dhamana, neema inakuchagua,
No. Even if you are a sinner, the grace, when God sees that you are valuable to him, grace will
Amen.
neema inakutafuta,
locate you.
Amen.
Grace will look for you.
neema inakuinua, neema
Amen.
Grace will lift you.
inakubadilisha,
Amen.
Grace will change you.
neema inakutumia.
Amen.
Grace will use you. Amen.
Injapo neema yengekuwa inatafutwa kwa maombi, atujue maombi gani twengeomba ili neema itufikie,
If grace was being found in prayer, we don't know which prayer we could be praying in order to receive
Amen.
lakini neema uchagua watu kulingana hali ya mioyo yao.
grace. But grace chooses people according to their condition of their heart.
Amen.
Amen.
Wingi neema iliyotafuta walikuwa watenda mabaya, lakini neema iliwachagua.
Many that who are located by grace were sinners. Amen. But grace chose them.
Amen.
Usijilaumu hata wewe asubuhi ya leo, neema inaweza kukutafuta
Don't condemn yourself. Even you this morning, grace can look at
Amen.
hata kwa dhambi wiko,
you. Even the sin that you are
Amen.
lakini neema inakubadilisha na
sinning. But grace will
Amen.
neema inakutumia na
change you. Grace
Amen.
neema inakuinua kwa
will use you. And grace
Amen.
ajili ya kubadilisha watu wengine.
will use in order to change other people.
Amen.
Amen.
Nipaka nguvu kadogo, sina nguvu ya kuhubiri sana, ninaweza anguka saa hii. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Number 3, neema inapoonekana katika maisha yetu ni kwa ajili ya kubadilisha sheria
Point number 3. When grace is seen in our lives, it's in order to change the law,
Amen.
ili kuachilia utukufu wa Mungu.
so as to release the grace, sorry, the glory of God.
Amen.
Kwa sababu sheria ilileta na Musa, lakini neema ilipokuja na Yesu alikuja kubadilisha sheria.
The law was brought by Moses, but when grace came with Jesus, he came to change the law.
Kwa hiyo si kubadilisha ama kukataa, lakini alileta njia ya urahisi
Not to change or to reject, but he brought a way, an easy
Amen.
ya yule anoamini neema anakombolewa
way of the one who believes in grace will be delivered.
Amen.
Amen.
kuliko kulipa,
Instead, to pay,
kwa sababu sheria ilikuwa kulipa, lakini neema inapokuja anoamini anakombolewa.
because the law was to pay. But when grace came, whoever believes will be delivered.
Amen.
Oh yes.
Kwa hiyo ukiamini asubuhi ya leo, neema iko kwa mlango yako.
If you believe this morning, grace is in your door.
Amen.
If you believe this morning, grace will
Ukiamini asubuhi ya leo, neema inabadilisha.
Amen.
change.
Ukiamini asubuhi ya leo, neema inanena.
If you believe this morning, grace is speaking.
Amen.
Amen.
Neema inapoongea inaachilia utukufu.
When grace speaks, it releases glory.
Amen.
Utakuwa utukufu wa Mungu.
You will be the glory to God.
Amen.
Anokuona anaona utukufu wa Mungu.
Whoever sees you will see the glory of God.
Amen.
Mapito ya maisha yako itakuwa utukufu wa Mungu.
The challenges of your life will be glory to God.
Amen.
Nipigie makofi.
Clap to me.
Nipigie mimi makofi.
Clap to Papa.
Nipigie mimi makofi tu.
Clap to Papa. Amen.
Pigie Yesu makofi sasa.
Clap to Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu wameona utukufu wa Mungu.
Are people seeing the glory of God?
Neema inapokuja kwa maisha yao inabadilisha sheria.
When grace comes to their lives, it changes the law.
Sisi hao ni watu wengine ambaye sheria ilikuwa kwa maisha yetu, lakini neema ilipokuja ikaondoa sheria, ikaondoa sheria,
We are a different people who the law was operating in our lives. But when grace came, it took away the law, it took away the
Amen.
ikaondoa sheria.
law, it took away the
Amen.
Mali familia wanafanya sadaka yao ya kutoa mbuzi, ya kutoa kuku, kumwaga damu, lakini neema ilipotufikia hatuwezi kuparticipate, lakini tunabaki kwa kuomba,
law. Where our families were doing their sacrifice to give out the goat, give out a chicken, to shed blood. But when grace came to us, we cannot participate. But we remain in
Amen.
tunabaki kwa
prayer. We remain
Amen.
kuamini, na Mungu anasikia na
in believing. And God
Amen.
Mungu anatubadilisha.
will hear. And God
Amen.
Kwa sababu gani?
changes us.
Neema ilitukomboa ikaachilia utukufu.
Why? Grace delivered us and released the
Amen.
Anokuwa na utukufu
glory of God.
Amen.
But the glory has
amepewa mamlaka kwa
Amen.
given power and authority to their
kinywa chake.
Amen.
tongues. Amen.
Ninataka nisungumuzie kuhusu neema hiyo ambapo inapobadilisha sheria.
I want to speak about grace today, that it changes the law.
Na ninapozungumzia kuhusu sheria, kuna mtu hajanielewa.
And when I speak about the law, There's somebody who does not understand what I'm speaking about.
Tunapoangalia maisha ya zambi
When I look upon the life, the sinful life, and the challenges of other people, battles, shame, and sickness of other people, today there are others who opened the door.
na mapito ya watu wengine, ya vita, aibu na magonjwa ya watu wengine, siku ya leo kuna wale waliofungua mlango, kuna wale waliotenda, lakini sisi tukakuwa jibu ya hiyo matendo yao.
There are others who did. But we became an answer of their actions.
Kwa sababu gani?
Why?
Kupitia damu, kupitia damu, hivyo vitu vikatufikia, vikatupata, vikatufuata.
Through the blood, through the blood, those things reached to us, go to us, We followed us.
Lakini neema ilipokujia ilikata ile uhusiano wa damu ya kwetu, ikatuunganisha na damu ya Yesu, na damu ya Yesu.
But grace, when it came, it cut the of blood of our the blood of The blood of And this Jesus, who is Jesus?
Na huyu Yesu ni nani?
Amen.
Ni mahali unaweza kujulia, utambue Yesu.
There's a place you can come to know, to recognize Jesus.
Kwa nini neema ilishuka?
Why grace came.
Inatakiwa ujue Yesu alitoka wapi,
You are supposed to know where Jesus came from.
kwa sababu wengi wanaona Maria kwa sababu alikuwa bikira, lakini Yesu hakuanzia kwa Maria.
Because many of us sees Mary because she was virgin. But Jesus never started from Mary.
Yesu kuna mahali alianzia.
There is a place where he started from.
Amen.
Amen.
Yesu kuna mahali ameanzia.
There is a place where he started from.
Kuanzia Ibrahimu.
From Abraham.
Na Ibrahimu ni nani?
And who is Abraham?
Ibrahimu alitoka kwa kizazi ambacho walikuwa na miungu.
Abraham came from the generation which they had idols in order Abraham to be mentioned by the Lord.
Kwa ajili Ibrahimu ataje na Mungu, ni wakati Mungu alimshukia akamwambia toka.
It's the moment the Lord came to him and he told him, get up.
Neema inapokushukia inakutosha.
When grace comes to you, takes you away.
Neema inapokushukia inakuondoa.
When grace locates you, takes you away.
Neema inapokushukia inakufungua.
When grace locates you, delivers you.
Ibrahimu akatoka.
Abraham got out.
Ibrahimu akazaa Isaka.
Abraham delivered children. Isaac.
Isaka akazaa Esau na Yakobo.
Isaac delivered Esau and Jacob.
Lakini baraka iliyokuwa ya Esau, Yakobo akaipokea kwa njia ya ujanja, kwa njia ya uongo, lakini neema ya Mungu ilikuwa tu juu ya Yakobo.
But the blessing which was for Esau, Jacob received in the way of in the way of lies. But grace of God was upon Jacob.
Nipe mene vizuri.
Amen.
Nipe mene vizuri.
Amen.
Nipe mene. Na huyu Yakobo akaenda kuoa mwanamke na akatumika ili wampe mke mwingine, lakini sheria wakampa Lea ambayo si mke alipenda, si mke aliona, si mke alitamani, lakini wakampa.
And this Jacob went to marry a wife and he served in order to get another wife. But the law was given Leah, who It was not his decision. He never saw her. He never desired her.
Na yule mke waliompa akazaa katika watoto wote wa Yakobo, lakini mtoto aliyehesabikwa kwa kizazi cha Yakobo ni Yuda, na Yuda si mtoto wa kwanza, Yuda ni mtoto wa nne.
But she was given. And the wife whom he was given delivered children through all the children of Jacob. But the child who was counted in the generation of Jacob is Judah. And Judah not the firstborn. The According to the law, the firstborn the Amen.
Kulingana sheria, mtoto wa kwanza ndiye mrithi. Kulingana sheria, mtoto wa kwanza ndiye mrithi.
Amen. Amen.
Lakini neema inapokuja haichagui.
When grace locates you, Amen.
Ayayayayayaya. Neema inaweza kuchagua hata mtu wa mwisho.
The last born. Oh yes. Amen.
Na neema ikamchagua Yuda.
And grace chose Judah.
Neema ikamchagua Yuda.
It appointed Judah.
Na Yuda akaenda akazaa na Tamar ambaye ni mke wa mtoto wake.
And Judah went and begot God Tamar, who is the wife to his son.
Aha. Kule Yesu ametoka.
Where Jesus is coming from.
Sijui mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Ili utambue kazi ya neema ya kwamba ijapo Yesu ametajwa, lakini kule alikotoka kuna vitu vilitendeka, kuna aibu ilipita, kuna dhambi ilipita, kuna laana ilipita, kuna ukaba ulipita.
For you to recognize the work of grace. That if Jesus has been mentioned, where he came from, Prostitution which was there.
Kwa hiyo ni incest.
Now it was an ancestral generation.
Si ndivyo?
Is it so?
Ni incest.
Incest. Yes.
Kwa hiyo tukitelemuka tena tutampata Ahab ambaye ni kahaba,
When we go down, we'll get Ahab. She was a prostitute.
amejulikana kwa miandiko, lakini Ahab ndiye akafika viwango vya kuzaa Boaz, ili Boaz akutane na mwanamke aliyokuwa amelaniwa.
She's known through the scriptures. But Ahab the one who reached an to deliver Boaz to meet Amen. Also.
Amen.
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 Incest, kahaba, Ruth mlaniwa.
Incest, prostitution. Ruth is a curse.
Amen.
Amen.
Ili wakuje wazaa Yese, na Yese azaa Daudi.
For them to come and deliver Jesse, and Jesse to beget David.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Ili azaa nani? Daudi.
He started from David.
Lakini ukisikia wengi waliopokea hiyo neema walipomtambua, walipomuita mwana wa Daudi.
But when you hear those who received the grace, when they recognized, when they called the son of
Amen.
Na yule Daudi unamjua?
David. And do you know David?
Daudi naye ana dhambi yake, akachukua mke wa mtu ili azaa naye Sulemani.
David has got his sin. He took somebody's wife to deliver Solomon.
Amen.
Usijilaumu mpendwa.
Amen.
Don't condemn yourself, brethren,
Kwa yale yote umetenda.
for everything you have committed.
Neema inakutafuta asubuhi ya leo.
Grace is locating you
Amen.
Neema inakufuata asubuhi ya leo.
today. Grace is following you
Amen.
Neema inakuchagua asubuhi ya leo.
today. Grace is choosing you this
Amen.
Neema inakudumia asubuhi ya leo.
morning.
Amen.
Finding to you this morning. Amen.
Sulemani ni nani?
Who is Solomon?
Amechukua wanawake 1000.
He took 1,000 women and concubines.
Amen.
Sasa wewe huku na mke mmoja,
You're having one wife,
ama ndoa ya kwanza ya pili, unaanza kujilaumu.
first marriage and second marriage. You are condemning yourself.
Mbingu utaingia kwa sababu neema iko.
You must enter heaven because grace is
Amen.
Neema iko.
there. Grace is there.
Amen.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Usifuate mahubiri wanaokuambia kwamba mbinguni kama ulitembea na wanawake watakuwa nyuma yako.
Don't follow the teaching. Those who tell you heaven, if you walk to many wives, they'll be behind you.
Kazi ya neema ni nini?
What is the work of grace?
Amen.
Amen.
Ijapo wanawake watakuwa nyuma yetu, Ibrahimu pia wanawake watakuwa nyuma yake.
If women will be behind us, even Abraham, women will be behind him.
Amen.
Kwa sababu alizaa na Agai ambayo alikuwa na mke mmoja.
Because he begot with a child with Agar, whom had a wife, one wife.
Amen.
Hey, kuna mtu amenisikia vizuri?
Is somebody understanding me?
Neema inakutafuta.
Grace is looking
Amen.
Hii neema inakutafuta
for you. Grace is looking
Amen.
siku ya leo.
today.
Neema inakutafuta.
Grace is looking
Amen.
Ni wewe tu.
you.
Amen.
Sasa sikiliza,
Now listen.
ili usikie Yesu Kristo.
For you to hear about Jesus, and today I'm going to edify your faith.
Na leo nitakujenga vizuri. Usikie Yesu Kristo.
Hear what Jesus.
Msomi atusomee.
We are reading from the book of, to see the genealogy of Jesus, where it started from.
Tuone kizazi cha Yesu mali kimeanzia. Mathayo 1.
Matthew chapter 1.
Isikuwe ninaongea mambo yangu. Mathayo 1, anzia 1 hadi 6.
Matthew chapter 1. Chapter 1. From verse 1 to verse 6.
Na ukuwe usome 16 tu.
And to skip to verse 16.
Simama kwa mguu tuheshimu neno la Mungu.
Stand upon our feet to honor God's word.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 6. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Kuna kitu ninataka nikuelezee vizuri.
There is something I want to tell you in a plain manner.
Ijapo
If it could have started, it could have started with the son of David, son of Abraham.
yengeanza na mwana wa Ibrahimu, lakini wanasema Yesu mwana wa Daudi,
But it says Jesus, son of David.
kisha wanakuja kugusa Ibrahimu.
Then they come to touch on son of Abraham.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Daudi alikuwa mfalme.
Because David was a king.
Ibrahimu alikuwa baba wa imani.
Abraham was the father of faith.
Kwa hiyo ndani ya Yesu muna ufalme, muna imani.
Now upon Jesus, there is kingship, there is faith.
Kwa hiyo ukiamini Yesu, wewe unakuwa mfalme na unakuwa na imani.
Amen. If you believe Jesus, you'll become a king and you'll have faith.
So kwa maana anasema anoamini atapoteka.
That's why he says, whoever believes will never perish. Amen.
Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu.
Alimzaa Boazi kwa nani?
He begot Boaz from Rahab, that prostitute woman.
Kwa Rahabu, ule kahaba.
Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu.
Akamzaa Obedi kwa Ruthu, mulaniwa.
He begot Obed from a cursed woman.
Akatoka kwao.
She Came from her family, from Moab.
Moab. Akamfuata Naomi, lakini neema inamfuata.
She followed Naomi. But grace Was following her.
Kuna mtu ninaongelesha.
I'm speaking to somebody.
Neema itaweza kusababisha kutoka mahali ili ukutane na watu, maisha yako ibadilike.
Grace can cause you for you to get out of somewhere, for you to meet with people, your life to change.
Endelea.
Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi. Mstari wa 16. Yakobo akamzaa Yusufu mmewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi kwa neno lake Mungu.
Clap to the Lord because of his word.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Nimekuelezea kwamba kwangu ninapoanza kuzungumzia kwa ajili ya nisiponde muda mrefu, ninaongelea kuhusu Yuda ambaye ni mtoto wa Lea, mtoto wa nne, na Yuda akamzaa, na Yuda naye pia Yakobo akaonekana katika Yuda, na Tamar ambayo ni mke ya watoto wa Yuda,
I've told you that when I start speaking, in order for me not to take a long time, I'm speaking about Judah, who is the son of Leah, the fourth born, and Judah he begot, and Judah, he also, Jacob, was seen through Judah, and Tamar, who she was the wife to the sons of Judah,
wakafanya mapenzi na yeye, akazaa watoto wawili.
they had an intercourse and begot two children.
Katika hao watoto wawili nao wakazaa uzazi wa Boaz, na Boaz wakazaliwa pia na huyu kahaba ambaye anaitwa Ahabu.
Through the two children, they delivered the genealogy of and Boaz were born also. And this prostitute who is called Ahab, Ahab who was a prostitute.
Ahabu aliyokuwa kahaba. Hey.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kuna mtu ninataka
I
nikulete leo kwa imani kubwa.
want to take you to a great faith.
Kama katika familia yetu unajua kwamba kuna uchawi, kuna laana, kuna madhabahu, kuna ukahaba, kuna kukataliwa.
Even through our families, you know that there is a witchcraft, there is a curse, there are altars, there is prostitution, there is rejection.
Kama umeamini Mungu, neema ikikufikia wewe itasimamisha.
If you believe in God, when grace locates you, it will stop. Amen.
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 Nimesema neema itafanya nini?
I've said grace will stop curses.
Itasimamisha. Na Ruth aliyokuwa Moabiti amelaaniwa na alishindwa ndoa ya kwanza.
And Ruth, who was a Moabite cursed woman, she was unable in the first marriage for 10 years.
Miaka 10 ana mtoto, mume akakufa.
No child. The man died.
Mpendwa, unaweza kuwa hauna ndoa.
Brethren, maybe you don't have a marriage.
Acha nikuambie, neema inakubeba leo, inakuingiza kwa ndoa yako.
Let me tell you, grace is carrying you today. It's taking you to your marriage.
Unaweza kuwa hauna mtoto, neema inakubeba leo, inakupa mtoto.
You can be. You don't have a child. Grace carry you today and will give you a child. Amen.
Unaweza kuwa umelaniwa, neema ikikubeba itabadilisha laana yako, kwa sababu lengo ya neema inabadilisha.
Maybe you are cursed. When grace carries you, it will change the curses. Because the main reason of grace is to change.
Amen.
Amen.
Kama haujaona mabadiliko, hawajakutana na neema.
If you don't see any change, you have not got to the grace.
Amen.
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 Na Ruth ambaye alikuwa kizazi kibaya, ndio akakuwa
And Ruth, who was in a generation which is cursed, she's the one who became
kutupa Obedi, Obedi akatupa Yese, Yese akatupa nani?
to give us Obed. Obed gave us Jesse. Jesse gave David to us.
Daudi. Daudi ameoa mke mzuri,
David married a good wife,
amepewa mke mzuri, mke azaa,
was given a good wife, but the wife was barren.
lakini akatafuta wanawake wengine wakazaa, na mwisho akatafuta mke wa mtu
But he looked for another woman. They had children with them. And the end, he looked for somebody's wife so as
ili abaki mfalme wa kwanza aliyokuwa na hekima, aliyokuwa na Mungu.
to remain the first king who was wise enough, who had God with him.
Neema haiangalii jinsi ulizaliwa.
Grace never looks where the way you are born.
Amen.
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 Unaweza kuwa hapa katikati yetu umezaliwa kwa njia ya ancestors.
You can be in our midst. You are born in the way of ancestors.
Neema inapokuja inakubadilisha.
When grace comes, will change you. Amen.
Unaweza kuwa hapa umezaliwa haujue baba yako.
Maybe you are born. You don't know your father.
Neema inapokuja inakupa baba.
When grace locates you, will give you a father. Oh yes.
Unaweza kuwa umezaliwa kwa familia haina jina.
Maybe you are born in the family which does not have a name.
Neema inapokuja itakupa jina.
When grace locates you, will give you a name.
Amen.
Mm.
Mtu anaamini?
Is somebody believing today?
Amen.
Kuna mtu anaamini?
Is somebody believing?
Amen.
Amen.
Mahali popote neema inapoonekana inabadilisha history.
Wherever grace appears, it changes the history.
Amen.
Amen.
Neema ikikufikia inabadilisha history.
When grace locates you, it will change your history.
Kwa sababu Yesu akuna history.
Because Jesus has got history.
Ndio kwa maana kitabu ya Mathayo imeongelewa history, kuzaliwa kwa Yesu.
That's why the book of Matthew are speaking about the genealogy, the birth of Jesus. Amen.
Hey.
Mm?
Amen.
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 Acha nikwambie.
Let me tell you.
Ndio kwa maana Wayahudi wengine hawaamini Yesu hadi leo,
That's why the other Jews, they don't believe Jesus to
Amen.
kwa sababu wanajua kizazi ambacho Yesu ametokea.
date. Because they know the generation which Jesus came from.
Hawaamini kwa sababu Yesu waliosema ambaye ni Mesia walikuwa wanaongoja atashuka mbinguni ama atakuwa malaika, lakini si kuzaliwa kwa kizazi kama hiki.
They don't believe in Jesus. Because Jesus whom they spoke with, that is a Messiah, they were waiting for him to come from heaven or he become an angel, but not to be born in the generation like such.
Sijui kizazi chako mtu akianza kukitaja vile ulivyokuja
I don't know. Your generation. If somebody starts mentioning the way you came,
na ukiongea mambo ya Mungu, wale walijua yale umetenda hawatakuamini.
and when you speak the things of God, those who knew what you committed, they cannot believe in you.
Amen. Amen.
Lakini leo neema imekuchagua,
Amen. But today, grace has chosen you,
Amen.
kwa sababu neema itabadilisha
because grace will change
Amen.
historia yako.
your history.
Amen.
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 Tu maombi
Prayer
aitafute neema, lakini maombi uleta
never looks for grace, but prayer bring it
kile ambacho kinaweza kutengeneza njia
what can prepare way of prosperity.
ya mafanikio. Maombi, atuombe ili tupokee neema, lakini maombi yanatengeneza, yanatayarisha ili tupokee kile ambacho kitatengeneza maisha yetu.
Prayer. We don't pray to receive grace, but prayer prepares and prepares a way for us to receive what it prepares our lives.
Amen.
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 Ni kumaanisha kwamba
It means that
unaweza kuwa umefika mwisho,
you can be, you have reached to the end,
lakini maombi yako yatakupa kitu ambacho utatengeneza njia kwa ajili ya uzao wako.
but prayer will give you something which will prepare a way because of your generation.
Amen. Amen.
Aya,
Amen.
Amen.
sijui kuna mtu amenisikia.
Amen.
Amen.
Ijapo laana ilitafutwa na mtu, ndio kwa maana ikatengeneza njia ili wote wanaozaliwa wajipate katika laana.
If curses was brought by somebody, that's why it prepared a way for those all who are born to find themselves in curses.
Laana ni nini?
What is a curse?
Ili niingie mahali pale nikupa kitabu tusome. Laana ni nini?
What is curse?
Laana ni matokeo ya misemo ama tendo iliyofanya ikaanza kuonekana kwa generation na generation.
Curse is the result of a spoken or action which was committed, it started to be manifested in generation and generations.
Ni kumaanisha tuko tano kwetu,
It means that we are five in us, in our family.
ili ujue kwamba laana ninayosema ni nini.
To understand the curse which I'm speaking, we are five in our family.
Tuko tano kwetu sisi wote, wanaume wawili, wanaume wawili ama watatu, ama wote ni wanawake ama wote ni wanaume, lakini tumejipata kila mtu kuna kilio kwa maisha yake, kwa familia yake, kwa viwango fulani.
We all, two men or three, all are women, or all are men. But you have found yourself, everybody, there is a cry in his life, in his family, in a certain level.
Kwa njia mfupi, mnaweza kuwa wote wanawake wote kwa ajili ya kuingia kwa ndoa.
In a shortcut, you can be all of you, women, all of you, in order to be married, to have a child first.
Uzaa kwanza, uzaa kwanza katoto kamoja ama tuwili, kisha unaoleka kwa njia mzuri.
To have one child or two of them, then you'll be married in a good way.
Uko kwa ndoa, umezaa watoto 7, lakini
You are in marriage, you are having 7 children, but
kuna kamoja uliacha.
there is one child that you left somewhere.
Ukiona kaka yako naye pia amezaa kisha ameoa.
If you see your brother, he also has a child, then he's married.
Kuna wengine
There are others.
huyu amekufa, ameoa vizuri, lakini mume amekufa ama mke amekufa, amebaki mjane.
This one is dead. He married in a good manner, but the husband is dead or the wife is dead, has remained a widow.
Na huyu ako kwa ndoa, azaa Amefukuza.
And the other one is in his marriage, Doesn't have children. Has been chased away.
Lakini tumejikuta sisi wote tumeenda tumerudi.
But we have found ourselves, all of us. We have gone to marriage and we came back.
Huyu amerudi kwa jina ya mjane, huyu amerudi kwa jina amekataliwa, divorce.
He has come in the name of a widow. The other one come in the name of rejection, divorced.
Na sisi wote kwetu,
We all of us.
Nanionyesha nini?
What are you showing me?
Mama yangu wako na mama anasema kuja.
My mother is there. And the mother says, come.
Kama huku mwanamke wa akili, ukisha toka toka.
If you are a wise woman, when you get out, get out.
Amen.
Toka.
Get out.
Jioni Mungu anakutendea
In the evening, God will work
Amen.
kupitia maombi yako
to you according to your
Amen.
ili utengeneze
prayer. For you to
Amen.
njia
prepare a way
Amen.
ya uzao wako.
of your descendants.
Amen. Amen.
Wako hawatatoka warudi,
Amen. Yours will never
Amen.
wako wakitoka wametoka.
get out. When they get out, they have gotten out.
Amen. Amen. Amen.
Wave at me, please.
Inaweza kuwa kwa njia ingine.
Maybe in other words, the other one, the husband is prison for 7 years.
Mwingine mume wako amefungwa jela miaka 7, umerudi kwenu kwa sababu hauna pesa ya kulipa renti tena, umerudi.
You have gone back to your family because you don't pay rent.
Huyu amefwisha, huyu amefukuzwa, huyu mume wake ako, lakini ni mfungwa.
This one has, the husband is dead. The other one has been chased. The other one, the husband is there, but he's a prisoner.
Lakini maombi yanakupa kitu ambacho kitatengeneza njia wakati neema inakuja.
But prayer gives you something which will prepare way. The moment grace comes,
Amen.
Wakati neema inakuja,
the moment grace
Amen.
hakutakuwa vizuizi,
locates you, there will be
Amen.
kwa sababu neema
no hindrance. Because grace
Amen.
inachagua.
chooses you.
Amen.
Neema
Amen.
Amen.
ituitafute, neema inachagua.
Grace chooses.
Amen.
Na asubuhi ya leo neema inakutafuta.
And this morning, grace is looking for you.
Amen.
Nani anaamini
Amen.
Who has believed?
kwa neema ikupate ukuwa mposition?
Amen. Grace to locate you, you need to be in your position.
Neema ikupate ukuwe chombo.
For grace to locate you, you need to be a vessel.
Amen.
Kwa hiyo ninataka msomi atupe kitabu ya Luka 1
The book of Luke chapter 1
anza 13
from verse 13.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 17.
hadi 17.
Lakini yule malaika akamwambia,
Huyo malaika akamwambia,
And the angel said unto him,
usiogope
usiogope.
Fear not.
Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Yes.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Kuna mali nitagusa na nitaacha, nitakuwa kuendelesha kwa wiki, kwa sababu hapa imeongelea kuhusu baba, si ndivyo?
There is a place I'm going to touch on. And then you can continue in the weekly service. Because it's speaking about the Father. Is it so?
Amen.
Niongelee kuhusu baba, inatakiwa niongelee muhimu wa baba,
I want to speak about the Father. I need to talk about the importance of the Father.
lakini ninataka tuzungumzie Zakaria.
But I want to talk about Zachary.
Zakaria alikuwa nani?
Who was Zachary?
Alikuwa kuhani, alikuwa amezeka pamoja na mke wake, walikuwa wamefika viwango vya jioni, walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wamefika menopause, hakuna tena kitumaini ya kwamba atazaa.
He was a priest. He was old enough, together with the wife. They have reached in the evening. They had given up. They have reached to the menopause stage. There was no hope that they can have a child.
Na Zakaria hakuacha Mungu, alikuwa mposition.
And Zachary never forsake God. He was in position.
Na Zakaria alipoingia madhabahuni ambaye kulikuwa na wasimamizi, kwa sababu walikuwa wanachagua watu wa kutoa dhabihu, ikaangukia Zakaria.
And Zachary, when he entered in the altar, which there was with, because they were choosing people to burn incense, it fell upon Zachary the Lord.
Kwa sababu gani?
Why?
Alikuwa mtakatifu, alikuwa anamcha Bwana, alikuwa
He was holy. He was fearing the Lord.
Amen.
He
anamwogopa Bwana.
Amen.
was fearing the Lord.
Hata hakukuwa na mtoto, Hakumwacha Bwana.
He never had a child. Never forsake the Lord.
Alizidi kuwa mwaminifu.
He continued to be faithful.
Zidi kuwa mwaminifu.
Continue to be faithful.
Hata kama huna ndoa, hata kama huna mtoto, hata kama huna kazi, hata kama umekataliwa, hata kama huna chochote, zidi kuwa mwaminifu, zidi kumshika Bwana, zidi kuomba Mungu, kwa sababu maombi ya John Mungu atayajibu ili akupe baraka inayotengeneza njia kwa ajili ya uzao wako.
Even if you are not married, you don't have a child, you don't have a job, rejected, you don't have nothing. Continue to be faithful. Continue to take hold of the Lord. Continue to pray. Prayer, God will answer it. God will give you a blessing. Prepare the way because of the generation to come.
Lakini Zakaria, malaika ile moja moja akashuka.
But Zachary, that one angel came.
Huyu malaika alishuka kwa njia ya maombi, ya kwamba Zakaria, maombi yako imejibikwa.
This angel came in the way of prayer. That Zachary, your prayer has answered. Oh yes.
Na Zakaria hakuomba mtoto,
He never requested for a child.
na imeleta condition.
And it brought a condition.
Chochote unachopokea katika maombi kina condition.
Whatever you receive in prayer has condition.
Madhabahu haya tumepewa kwa maombi, hatupewa kwa ukabila, hatupewa kwa pesa, hatupewa kwa ufahamu yetu, kupitia maombi.
This altar we have been given through prayer. We are not given through tribe. We don't give through money. We are not given to our own understanding. Prayer.
Jiangalie, uko na ndoa,
Look at yourself, you are married, you have children, you are working, you have your own business.
uko na watoto, uko na kazi, uko na business yako. Nini wewe ulifanya?
What did you do?
Amen.
Amen.
Protect Kila ambacho maombi ilikupea.
To protect. To protect what? Prayer. He has given to you.
Condition.
A condition.
Huyu mtoto hatakunywa levi.
This child will never drink wine.
Huyu mtoto hatanyolewa.
This child will never be shaved.
Kilichopewa na maombi kina uchungu.
Whatever is given by prayer is given by bitterness.
Amen.
Amen.
Kinachopewa na maombi kina gharama.
Whatever is given by prayer has a sacrifice, a price to pay.
Si kama watoto wote.
Not like any other child.
Yohana si kama watoto wote.
John the Baptist, not like any child.
Kwa sababu mjumbe wa Yohana aliyokuwa naye duniani, mutengeneze njia yenu, mutengeneze njia yenu, kwa sababu ni jibu ya maombi.
Because the message of John the Baptist, which he had on earth, prepare your way. Prepare your way. Because the answer of prayer, answer of prayer, in order to prepare way.
Jibu ya maombi ni kwa ajili ya kutengeneza njia. Neema inapokuja inapita.
When grace comes, will pass.
Neema inapokuja inapita.
When grace comes, will pass.
Amen.
Amen.
Inatakiwa maombi yatangulie ili Yohana Mbatizaji akuja atengeneze njia.
The prayer support come first so as John the Baptist to come prepare way.
Kwa sababu kani?
Why?
Neema inakuja, neema inakuja, neema inakuja, neema inakuja, neema inakuja.
Grace is coming. Grace is coming. Grace is coming. Grace is coming. Grace is coming.
Amen.
Sasa sikiliza, na yule anaokuja kusaidia watu anakuja kuchukua mioyo ya watoto kwa baba, ama kwa baba kwa watoto.
Amen. Now listen. And the one who comes to help people, he comes to take the heart of child, of their children to their father, father to their children.
Ni kumaanisha kwamba mtoto yote anokuwa na baba, baba kazi yake ni nini?
It means that any child or any son who has a father, what is the duty of a father?
Umbrella.
Is an umbrella to cover the children, to
Amen.
Kuna hiyo neti ya mtoto wangu bado iko hapa, ama kuna mtu na umbrella hapa?
shield the children.
Ha? Ninyi mtembeaka na umbrella watu wa watoto na hii jua kali. Angalia hiyo neti iko imeshatoka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Sasa sikimbia. Hey, na wewe njoo, si samaki walisema nani yako na ni mtu mmoja tu. Tena umechukua umbrella, umevaa black, umevaa viatu black. Mpigie makofi mazuri.
Clap to you.
Umemachi vizuri. Mungu akubariki.
Amen.
Ningekuwa na sadaka ningekutolea. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kijana, mtu mmoja akuje, mtu mmoja akuje. Huyu ndio baba, ndio kazi ya umbrella.
This is the father. That's the work, the duty of a father.
Huyu mwingine akuje, mwingine akuje, mwingine akuje.
This one, can somebody else come?
Huyu ako na baba yake ambaye ni umbrella.
This one has got his father, who is the umbrella.
Huyu haiko na umbrella.
This one does not have the umbrella.
Mvua ikikuja, nani ako protect?
Fatherless. When rain comes, who is protected from rain and sun?
Nani ambayo ataloana na mvua?
Who? The rain can fall on him.
Lakini huyu kwa sababu ako na umbrella, atakuwa na protection.
But this one, because he has got an umbrella, he will have a protection from rain.
Ndivyo katika maisha yetu, mtoto yote anokuwa na baba, baba ni umbrella ya maisha yako.
That's how in our lives, any child who has got a father, the father is an umbrella upon their life.
Vita inapoinuka inatakiwa
When battle arises, Protect the children.
Lakini kama hauna umbrella, wewe utaumia tu.
But if you are fatherless, you don't have umbrella.
Amen.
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 Ndio kwa maana mtoto vile ako akiomba, akiomba, Mungu anasikia maombi yake, lakini kwa ajili kupokea ufunuo ya maombi yake inatakiwa kuwa na baba.
That's why the way the son is, when he prays, God will hear his prayer, but in order to receive the revelation of his prayer, supposed to have a father. Oh yes.
Unaweza kuota ndoto, aujue maana ya ndoto, lakini ukikuwa na baba, baba ataelewa maana ya ndoto.
You can have a dream. You don't know the meaning of a dream, but when you have a father, your father will understand the meaning of a dream.
Unaweza kuwa na huduma, usipokuwa na baba
You can be having a ministry when you don't have a
haitatengenezewa.
will never be prepared.
Lakini kuna watu ambao Mungu anatuma kwa maisha yako ili wakutengenezee njia, ili wakutengenezee njia.
But there are people who God sends to your life to prepare a way for you. To prepare a way for you.
Yesu aengepokea neema ijapo Yohana Mbatizaji hakukuja kwa ajili ya kutengeneza njia.
Jesus could not receive the grace if John the Baptist never came in order to prepare a way.
Yusufu anaona ndoto kwa sababu alikuwa mtoto, lakini maana ya ndoto Yusufu ajui, inatakiwa baba yake amfafanushie ndoto.
Joseph was dreaming because he was a child. But the meaning of the dream, he never knew. The father is supposed to interpret the dream for him.
Amen.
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 Umbrella yako ni nani?
What is your umbrella? On who is your umbrella?
Umbrella yako ni nani?
Who is your umbrella?
Muhimu wa baba ni protection.
The goodness of the father is protection.
Wewe uko na baba wa imani
Do you have a father of faith?
ama uko na wababa wa imani?
Or you have got many fathers?
Ukikuwa nao sita ni vizuri.
When you have six of them, because when you have many of them, they'll protect you.
Kwa sababu ukikuwa nao wingi watakuprotect. Lakini mchungaji mwema, mchungaji mwema ni yule analia.
But a good shepherd, a good shepherd is the one who cries.
Mchungaji mwema ni yule anacheka.
A good shepherd is the one who laughs.
Mchungaji mwema ni yule anaimba.
A good shepherd is the one who sings.
Mchungaji mwema ni yule anacheza.
A good shepherd is the one who plays.
Mchungaji mwema ni yule anapiga mawe.
A good shepherd is the one who stones.
Mchungaji mwema ni yule anaongelewa.
A good shepherd is the one that's talking about.
Kwa sababu gani?
Why?
Ako nyuma ya kondoo kwa ajili ya kuiprotect.
He's behind the sheep in order to protect it. Amen.
Uko na baba
Do you have a father
ama hauna?
or you don't have a father?
Aliyokutangulia ni chombo ambacho kilicholeta katika maombi ili kukutengenezea njia.
Whoever came first before you is a vessel which brought it through prayer so as to prepare way of God comes, you just pass.
Wewe utapita tu, lakini kuna mtu ambaye Mungu alitayarisha mbele yako.
But there is somebody who God prepared before you.
Amen.
Usitambue baba wakati umeshindwa.
Don't recognize father the moment you are defeated.
Tambue baba wakati unaanza.
Better acknowledge your father the moment you are starting.
Kwa sababu ni jibu ya maombi.
Because it's an answer of your prayer.
Kinacholeta katika maombi kinatunza na maombi.
Whatever is brought through prayer is protected through prayer.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Nipe sadaka ya makofi. Nipe sadaka ya makofi.
An offering of clap. An offering of clap.
Nipe sadaka ya makofi na vigeregere.
Clap. And shout.
Nipe sadaka ya makofi.
Clap and shout.
Umbrella yako ni nani?
What is your umbrella?
Jua ikikuja itamchoma kwa sababu ana umbrella.
When the sun comes, will hit him. Because does not have an umbrella.
Wachawi wakiinuka watampata kwa sababu ana umbrella.
If lizards will raise, they'll get to him. Because does not have an umbrella.
Waganga wakikuja watampata kwa sababu ana umbrella.
When the doctor comes, they'll get to him. Because does not have an umbrella.
Laana ikikuja itampata kwa sababu ana umbrella.
Curses come, will get to him. Because does not have an umbrella.
Sheria ikikuja inampata kwa sababu ana umbrella.
When the law comes, will locate to him. Because does not have an umbrella.
Amen.
Lakini anaokuwa na umbrella, jua ikikuja itapambana na umbrella.
But whoever's got an umbrella, when sun comes, we wrestle with the umbrella.
Mvua ikikuja inapambana na umbrella.
When the rain comes, we wrestle with the umbrella.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, umbrella ni Yesu Kristo.
I prophesy to you in the name of the umbrella is Jesus Christ.
Haonekana kwa maisha yako, anokugusa hakutana na yeye.
You can see in your life. Whoever touches you, meet with Jesus.
Amen.
Baba yako wa imani ni nani?
Who is your father of faith?
Mchungaji wako ni nani?
Who is your pastor or your shepherd?
Uko na baba ama uko na baba
You have a father or you have father
mkomalishaji? Ni mkomalishaji, kwa kizungu tunamuita adopted.
You are an adopted son.
Anaitwa nani? Adopted.
Adopted son.
Baba.
Adoptive father.
Yeah. Amen.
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 Uko na baba.
Do you have a father?
Kwa sababu baba na mwana ni mioyo.
Because a father and a son is the heart.
Amen.
Baba na mwana ni mioyo.
Father and a son is about the heart.
Amen.
Moyo kani una?
Which heart do you have?
Ambia jirani wako ni neema.
Tell your neighbor it's by grace.
Ni neema.
Wapigie makofi mazuri.
Clap to them when they are going to sit down.
Ulize jirani wako, umbrella yako ni nani?
Ask your neighbor, what is your umbrella? Who is your umbrella?
Yako ni nani?
Umbrella yako ni nani?
Who is your umbrella?
Kwa sababu vita inapokuja, wewe utakuwa umelala, inapambana na yeye.
Because when battle comes, you'll be sleeping, it will be wrestling with the umbrella.
Amen.
Wewe utakuwa unaendelea, yeye inapambana naye.
You'll be progressing, you'll be wrestling with it.
Kwa sababu usiku baba yako analia, asubuhi atacheka.
Because in the night your father is crying. In the morning you'll be laughing.
Usiku analia, asubuhi atacheka, kwa sababu amekupigania.
In the night he's crying. In the morning you'll be laughing. Because has been fighting your battle.
Unapofaulu si kwa nguvu zako, kupitia maombi.
When you succeed, not by your power, through the prayer.
Yohana, haukuzaliwa, haukupokea neema kwa nguvu zako.
John, you are not born. You never received grace by your power.
Ni maombi ya baba yako, ni maombi ya baba yako, ni maombi.
The prayer of your father. The prayer of your father. Prayer.
Amen.
Amen.
Watoto wa madhabahu haya, ninawatabiria, ninawatabiria yeyote anayeinuka kinyume na maisha yenu hakutana na umbrella, hakutana na maombi, hakutana na maombi.
The sons of this altar, I prophesy to you. I prophesy to you. Anyone who raised against with their life to meet the umbrella, prayer, meet the prayer, fire.
Shout fire!
Amen.
Kama huku mtoto wa madhabahu haya, protection ya Mungu
If you're the son of this altar, protection from God
Amen.
inaingia kwa ndoa yako, inaingia kwa kazi yako, inaingia kwa watoto wako, kwa jina la Yesu.
will locate your marriage, will locate your job, will locate your children. In the name of Jesus Christ. Amen.
Tunatafuta, nimeishi, tunatafuta mtu ambaye atafanya kazi ya protocol.
We are looking for somebody who will doing the protocol job.
Nani anakubali kufanya hiyo kazi ya protocol?
Who is ready to do the protocol job?
Protocol ya office, protocol ya pastor.
Protocol from office.
Nani
Protocol to serve pastor's office.
ana ile mwito anaweza kukubali leo?
Who has got the calling to
Line E,
from this row number 1,
unafikiria line E?
row number 2.
Kuna watu natamani la Mungu kumtumikia Bwana,
Are there no people who desire?
wote wanapenda wawatumikie, si mbaya, lakini Yesu anaambia wanafunzi, anotaka kuwa mkubwa, kuwa muhuduma ya watu wengine.
They want to be served. But Jesus tells the disciples, whoever wants to be great, you need to be a servant to serve other people. Amen. Row number 3.
Protocol
Row number 3.
ni wewe sasa, simama kuanzia leo.
As from today,
Vile uko protocol,
the way you are in protocol,
inatakiwa ujue kwamba maji,
you are supposed to know the water.
mchungaji anaweza kukauka koo anapohubiri, maji ikue, jasho anaweza kupanguza.
Pastor is in need of water. When he preaches, there's supposed to be water there. He'll be sweating. He can be wiped away, wiped his sweat.
Unaona hivyo?
Do you see now?
Sasa wewe haujaa na Roho Mtakatifu, kazi yako
You know, we're not supposed to be filled with the Holy Spirit. Your work, your duty
kuwa muhuduma wa muhuduma
is to be a minister of a minister.
Amen.
kabisa.
Amen.
Leo neema imekupata.
Today, grace has
Amen.
Kila Mungu aliweka ndani mwangu
located you. What God has blessed in you, may you receive.
Amen.
tengea ndani mwako.
Amen.
Amen.
Tena ninakutafutia masuti mazuri
And I'll be looking suit for you.
Amen.
kabisa.
Amen. You have received.
Umepokea hiyo neema, neema imekuangukia.
Grace has come on you.
Kuja nikuwekee mkono, kuja nikuwekee mkono. Hii neema ni yako.
Amen. The grace is yours.
Neema inatafuta mtu.
Grace is looking for somebody.
Hakuna maombi ya neema, lakini neema inatembea, inatafutwa.
No prayer for grace. Grace is walking. Looking for somebody. Oh
Amen.
Ule amepokea hiyo neema ni yeye, kwa sababu Joshua alikuwa muhuduma wa Musa.
yes. Has received the grace is the one. Because Joshua was a minister of Moses. Amen.
Inatakiwa utumike.
You are supposed to serve.
Hata viatu yangu una control.
Even you control the shoes.
Kama ina vumbi unapangusa.
If it's dusty, you need to.
Na jasho imefika kwa koti, kwa sababu niko na damu mingi, unatoa.
If you see the pastor sweating, because it's
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mtu mwingine anaweza kufika karibu kunigusa.
No one else can touch Papa.
Wewe ndio una protect.
You are the one to protect him.
Na inatakiwa unavaa suti kila Jumapili.
You are supposed to be neat, wearing suit every Sunday.
Neema inatafuta watu.
Grace is locating people.
Neema inatafuta watu.
Grace is locating people. Amen.
Neema inatafuta.
Amen.
Hiyo umeipokea kwa nguvu.
You have received what God has placed in me.
Kile Mungu aliweka ndani mwako. Yeah.
Yes.
Yesu alipokuwa amekaa, wazee 24, viumbe 4 wamekaa, wakerubi wamekaa, malaika wamekaa.
When Jesus was sitting, 24 elders, 4 creatures were there, cherubims were there, angels were there.
Yesu akauliza, nitume nani?
Jesus asked, whom can I send?
Si wote waliamini, si wote walikubali.
Not all believe. Not all accepted.
Kwa ajili ya kutumikia watu ni mzigo, watu utamani kuwatumikia.
In order to serve other people is a burden. People desire to be served.
Kwa hiyo siwezi kutoka hapa baada ya ibada Wewe unatoka mbele yangu.
Because of that, I cannot get out of after the service. You get out, you get faster, get out before I got out.
Kuwa mhuduma wa mtu.
You need to be the minister of somebody.
Inatakiwa ujue Papa amefika office ama la.
You need to know Papa has reached or not, in the office or not.
Kwa hiyo umekuwa unavua kiatu.
You'll be wearing the shoes.
Nikipitia matusi, na wewe ukubali.
When I undergo abuse, you need to accept to be abused also.
Asante Mungu mkuu.
Thank you, mighty God.
Uliomchagua siku ya leo ni wewe.
Who chose you today is you.
Neema inatafuta na umempata.
Grace is located And you have found him.
Apokee neema na nguvu na mamlaka kwa jina la Yesu.
May he receive grace, power, authority In the mighty name of Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Clap to the Lord.
Hiyo kiketi yake. Hiyo kiketi yake
Wherever is
kwa pale.
never to be there.
Mwanzo kumwekea hapa karibu.
Start placing somewhere here.
Ananiona, ananicontrol vizuri.
Amen.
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 Kwa suti na tai.
Wearing a suit with a bow tie.
Kuwe na matai hata 20.
You need to have 20 of them.
Masuti.
Suits.
Kama unabarikiwa, nunua suti.
If you are blessed,
Amen.
Amen. Amen.
Tumeelewana?
Do you agree?
Nunua suti, jiconnect kwa hiyo neema.
Buy a suit. Connect yourself to that grace.
Kama sisemi uninulie, ninasema mnulie.
If I don't say you buy for me. I say buy for him.
Kama unataka, enda pime ya kupima hii African.
If you want for him to go African attire.
Ninataka akuwe safi.
I want him to be neat and clean.
Amen.
Amen.
Sitakuwa poa.
It will be okay.
Eh? Wewe niambie mimi nimepika koti hivi.
The way I'm smart and he comes, he's a minister.
Yeye akuje tu ni mhuduma wangu. Amevaa hiyo nyuma yangu. Hey. Hey. Tanza Jumapili.
It will start us from next Sunday.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Acha turudi pale.
Can we go back to God's word?
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
That's the work of the Holy Spirit.
Kama neema ya Mungu inaonekana katika maisha yetu kupitia maombi, ndiye kuleta neema inayookoa.
If God's grace is seen in our life through prayer, there's the one that will bring grace that delivers.
Ndio kwa maana ukisoma hiyo Luka anzia 26.
That's when we read Luke from 26
Umalize hata 31, 32.
26 to 32.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 32.
Yes.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Yule yule malaika moja alimtembelea Zakaria kupitia maombi ili kuleta Yohana kwa ajili ya kutengeneza njia ili Yesu Kristo anovua neema akuje kwa ajili Yesu achilie neema kwa maisha yetu.
The same angel, the one angel visited Zachary through prayer so as to bring John in order to prepare way so as Jesus Christ who had to come because of Jesus to release grace in our lives.
Yohana akuje ambie watu toba.
John has to come first and tell people repent.
Lakini ule malaika moja moja akachukua njia ingine, si kwa maombi, si kwa mafungo, si kwa sadaka,
But the same angel took another way, not through prayer, through fasting, through the offering, but by grace.
lakini ni neema. Hey. Huyu ni mzee,
This one is an elder man, but there is a virgin who is receiving, not through prayer.
lakini kuna bikira anopokea si kwa maombi. Ninaongea na bikira mahali hapa.
I'm speaking with one virgin here.
Wewe hautabarikiwa, hautabarikiwa kupitia maombi na mafungo.
You never be blessed. You never be blessed through prayer and fasting.
Neema ya Bwana inakuchagua.
Grace of God Choose you. Amen.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Umepata neema.
You have found favor.
Umepata.
You have found favor.
Amen.
Amen.
Leo injapo ni Jumapili ya kwanza, wewe kukanyaga
Today, if it's your first Sunday for you to step in this altar, you have found favor.
umepata neema. Nilikuwa napenda amen.
Amen.
Mtu mwingine wanaweka amen, anavunja hata kiketi. Nilikuwa nataka neema.
I wanted grace.
Mtu mmoja anasema amen, anatoa pesa yote ambayo kuna kwa mfuko.
Somebody else say amen. And he remove all the money that is having in his pocket.
Nilikuwa nasikia amen, unatoa viatu na unasema hii long baada ya ibada
I was feeling amen. You remove your shoes. And you say the trouser after the service.
ninaitoa, kwa sababu unatoa kile unacho.
Amen.
Because you give what you have. You have connected yourself to the grace.
Umejiconnect kwa neema. Hey.
Amen.
Huyo malaika moja moja, wewe kuomba saa zingine,
The same angel. You never prayed maybe.
Amen.
haujua kuomba saa zingine, lakini neema inapokuja inakuja na salamu.
You don't know how to pray maybe. But when grace comes to you, it comes with greetings. Amen.
Mahali pana salamu pana uhusiano, pana makubaliano.
Where there are greetings, there is a relationship. There is an agreement.
Tusipokuwa katika umoja, hatuwezi kusalimiana.
When you are not in unity, we cannot greet each other.
Tusipojuana, hatuwezi kusalimiana.
When you don't know each other, we cannot greet each other.
Lakini kama tunajuana, kama tuna amani, salamu ni amani.
But if you know each other, we have peace. Greetings is so important. Oh yes.
Amen.
Amen.
32. Umefika ngapi?
31.
Yes.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Oh. Umeona kule tumefika?
You see where we have reached?
Lakini unajua Daudi ambaye anapewa, Yesu anachukua kiketi.
But you know David, who is given. Jesus takes the seat.
Daudi akazaa na mke wa wenyewe
He bore with somebody's wife.
Kwa sababu Daudi ni umbrella.
Because David is an umbrella.
Ili neema inapofika ifanye kazi.
So as when grace reaches to work.
Daudi akapigana vita na wafalme.
David fought battles with the kings.
Ili Yesu akuwa mfalme.
So as Jesus to emerge a king.
Bikira,
A virgin.
Bikira
A virgin
akapata ujauzito.
became pregnant.
Angalia, kwa njia ingine, wewe na mimi tutasema kwamba ni malaya.
Now look. In other words, me and you, we can say she's a prostitute.
Kwa njia ingine, Wayahudi wa Yerusalemu walisema Maria ni malaya kwa sababu alikuwa na mchumba.
In other words, the Jews from Jerusalem, they said Mary is a prostitute because had a fiancé.
Lakini hawajakutana
But they never had an intercourse.
na anakuwa mjamzito.
But she's pregnant because she received through grace.
Kwa sababu alipokea kwa neema. Neema inapoonekana kwa maisha yako inaacha kitu.
When grace is seen in our life, it leaves something.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Is somebody understanding?
Unaweza kuwa nothing, uko empty.
You can be nothing. You are empty.
Neema inapokuja inaacha kitu.
When grace comes to you, it will leave something. Amen.
Unaweza kuwa hukusoma, lakini neema ikikuja inaacha kitu.
Maybe you are not learned, but when grace comes, will leave something in you.
Amen.
Ambia jirani wako neema.
Tell your neighbor grace.
Mwambie tena neema.
Tell your neighbor grace.
Ndio kwa maana Yesu Kristo akazaliwa.
That's why Jesus Christ was born.
Na neema inapotutembelea kwa maisha yetu, inatembea kwa maneno mawili.
And when grace visits us in our lives, it walks in three ways.
Ya kwanza, kupitia neno.
First way, through the word.
Ya pili, kwa ajili ya kufungua.
Secondly, In order to deliver.
Kuna mtu anafunguliwa leo kupitia neno la Mungu.
Somebody is delivered today through the word of God.
Kuna mtu anafunguliwa leo kupitia neno la Mungu.
Somebody is delivered today through the word of God.
Unajua mtu anapompa madaraka anaanza kazi.
When somebody is given a promotion,
Amen.
he must start working.
Siko ngoja mtu anaanza service.
You need to attend, give out service.
Unaongoja Jumapili inakuja ama wiki inayokuja.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Watu wa neema, pigie Yesu makofi.
People of grace, clap to the Lord.
Watu wa neema.
People of grace.
Nani anaamini kwamba ni mtu wa neema?
Who believe that is operating under grace?
Sikiliza niulize swali. Nani anaamini kwamba yeye ni mtu wa neema?
Listen, I want to pose a question. Who believe that is grace has visited?
Neema imemtembelea. Inua mkono wake juu.
Raise up his I want to see people of grace.
Ninataka nione watu wa neema ambaye neema inawatembelea.
Who grace is visiting them.
Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Sasa sikiliza condition ya watu wa neema.
Now listen. Listen to the condition. Sharti ya neema.
Kuna alama ya kutambua watu ambaye neema ya Mungu yu juu ya maisha yao.
There is a sign to recognize people who grace of God is upon their lives.
Jambo la kwanza, hawa watu wanapigwa vita.
First sign, these people, they are battled.
Amen.
Oh, kuna watu wanaogopa vita.
There are people afraid of battle.
Mtu wa neema aogope vita.
Somebody
Mtu wa neema anapambana vita.
He wrestles in battle.
Lengo la vita ni mwisho wa vita.
The main reason of battle The end of the battle.
Wataona ushindi.
They see the victory.
Usiogope.
Fear not.
Unapokuwa na neema unapigwa vita.
Have grace. Battle.
Amen.
Ukiona mtu anaogopa vita, ana neema.
When you see somebody is afraid of battle, he does not have grace.
Lakini alama ya mtu wa neema ni vita.
But a sign of somebody who has grace, battle.
Ukiingia huku ni vita.
You enter here, battle.
Ukifanya hiki ni vita.
When you do this battle, you buy a car is battle.
Ukinunua gari ni vita. Ukinunua pikipiki ni vita.
You buy a motorbike Everything.
Baskeli yako ni vita. Ploti ni vita.
Your plot is Your marriage is battle.
Kwa ndoa ni vita. Watoto wako vita.
Your battle In church there is battle.
Kanisani vita.
Amen. Amen.
Kwa familia vita.
In your family there is battle.
Ujua kwamba kuna neema Mungu.
Know that there is a grace of God.
Kuna kitu neema imeacha kwa maisha yako.
There is something grace has left in your life.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Ya pili, mtu wa neema anaachiliwa.
Second sign, somebody is carrying grace.
Anaachiliwa tu.
It's just people forsake you.
Watu wanakuacha, wanakupuuza.
People forget you.
Wanakusahau. Wanakusahau.
They forget you.
Hawakujali.
They don't care about you.
Usiseme kwamba kwa nini mimi, hapana.
Don't say that why? Why me? Why me? No.
Hii yote inakuja kwa sababu una neema ya Bwana.
All this comes because you have the grace of God.
Mali mkono wa mwanadamu inafika mwisho, neema inakupeleka.
Where the hand of man reaches to the end, grace takes you. Amen.
Nipe amen.
Say amen.
Si wewe ni mtu wa neema.
You are the one who grace.
Kwa hiyo usiregret kwa mkono wa mwanadamu, lakini amini mkono wa neema utakufikisha kwa safari yako.
Don't regret the hand of man. But believe the hand of grace take you in your journey.
Amen.
Number 3, mtu wa neema anashushwa, anadharauliwa.
Point number 3. Somebody has got grace. Is Lord. Is despised.
Usiposhushwa, usipodharauliwa, hauna kitu.
When you are not Lord, not despised, you have nothing.
Wewe ni wewe, lakini kila ambacho neema inaachilia ndani mwako ndicho kinashushwa ili uchoke wakupate.
You are you. But what grace releases in you is what is Lord, so as for you to be tired, for them to get you.
Madharau ya mwanadamu isizuilie maombi yako.
Despisement from men, never to hinder your prayer.
Madharau ya watu isizuilie safari.
Despisement from men.